Kitu kikubwa sana ambacho tumekuwa tukikizungumza hii wiki nzima ni mambo mengi ambayo tumeyazungumza, lakini kuna kitu ambacho kilikuwa kinauliza maswali mengi sana huko katika mitandao ya kijamii, na hii si nyingine bali ni mara baada ya kukamilisha kwa tamasha la sherehe la Muungano kwa miaka 60 ya Muungano na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan pale katika dimba la viwanja vya Uhuru. Namna gani ambavyo sherehe zilienda vizuri, michezo ni mingi, lakini maneno ni mengi ambayo tuliweza kuyasikia. Kubwa zaidi ni picha ambayo ilikuwa inasambaa, picha ambayo ilikuonyesha Komando ambayo ilifanya makubwa zaidi siku ile, lakini ilienda kuambatanishwa na moja ya picha ambayo ilisambaa pia hapo kipindi cha nyuma kidogo, enzi za Ramadhani, ambapo muuza madafu maarufu ambaye alichukia jina lake hapa mara baada ya kuonekana ameenda kuuza madafu katika Ikulu ya Tanzania. Leo tumepata wasaa mzuri sana kukutana naye, nataka nikaongee naye nimsikilize. Kuna vitu vichache sana ambavyo natamani kuvifahamu kutoka kwake, lakini kubwa zaidi ni PMBet ambao anakuambia endelea kucheza na wao. Utofauti ni mkubwa zaidi ambao PMBet wamekusogezea. Tunafahamu kuna mengi zaidi ambayo tunaendelea kuyafanya, lakini PMBet wanakuwekea thamani ya pesa yako ndogo ambayo utaiweka kupitia wao. Cheza sasa kupitia website yao www.pmbet.co.tz. Unataka kufahamu kuna mengi yapi zaidi ambayo yapo huko? Endelea kutufuatilia PMTV itakusogezea. Karibu tumsikilize muuza madafu. Vipi? Uko fresh?
Niko poa.
Mbona umenuna?
Hamna, kawaida.
Mimi nimefurahi kukutana na wewe.
Asante sana, mimi nimefurahi pia.
Umefurahi kukutana na mimi? Unaitwa nani na unakaa wapi, mkazi wa wapi? Maana tumeweza kukuona mitandaoni, mimi mwenyewe nimekufahamu kupitia mitandao. Jina lako kamili kabisa ni nani?
Naitwa Barnaba Alexander Kihamba, ni mkazi wa Kigamboni.
Barnaba. Bwana we, jina la kistyle. Barnaba Alexander, unakaa Kigamboni. Kwa hiyo hata biashara zako unafanyia Kigamboni au unafanyia wapi?
Yaani biashara nachukulia Kigamboni ila nafanyia Masaki. Maeneo ya Village Supermarket pale.
Kumbe Masaki ndo unaweka pale mambo yako yote yako Masaki. Biashara ya madafu ni biashara yako kamili ama ni biashara tu ya ziada, lakini kuna kitu kingine unafanya?
Hapana, ndo biashara yangu ndo ambao naitegemea.
Kuuza madafu. Una muda gani unafanya hii biashara?
Kama miaka miwili mitatu hivi.
Miwili mitatu. Wewe ni mkazi wa hapa Dar es Salaam?
Mimi ni mkazi hapa Dar es Salaam lakini mzaliwa wa Kigoma.
Au sio mzaliwa wa Dar es Salaam?
Hapana.
Una muda gani hapa Dar es Salaam?
Hapa na kama miaka miwili hivi. Ila japokuwa naenda na kurudi mkoani. Naenda mkoani nasalimia hapo then narudi. Hivyo.
Kwa hiyo ulikuja hapa, biashara ya kwanza kabisa kuifanya ilikuwa ndio hiyo madafu. Na ndio ulianza hapo hapo Masaki ama kuna sehemu nyingine ulianziaga kuuza?
Nimeuza posta maeneo ya hapa nani? Majengo pacha hapa hapa Tix hapa. Nimeuza hapo Kinondoni Biafra hapo kwenye hicho chuo.
Hadi Biafra kumbe? Umeuza?
Nimeuza hapo pale kwenye chuo sijui cha Biafra pale. Pale nimepaki kama miezi kadhaa. Sijui unaona. Ndio nimehamia nani?
Masaki.
Masaki.
Kwa wajanja. Kweli Waha wanasema wapambanaji. Ni kweli unaamini katika ile?
Mimi naamini katika hilo. Waha ni wapambanaji kila sehemu utakapoenda. Anaambia wewe Waha wapambanaji.
Wanajua kuitafuta hela.
Hatujawahi kufeli.
Wewe, miaka miwili tayari ushakuwa unaitafuta hela.
Kabisa.
Sasa kitu kikubwa ambacho Barnaba kimekuwa tunajipa maswali mengi ni kuhusiana na utafutaji wako kabisa. Tulikufahamu mara baada ya kupata fursa kwenda kuuza madafu siku ya iftari Ikulu, tukakuona watu wengi wakadauti, bwana muuza madafu mbona amekaa kama sio muuza madafu. Kwanza ile jambo ulivyoliona kwa mara ya kwanza ulilipokea kwa asilimia ngapi?
Kwa sababu nilipoingia pale Ikulu sawa, sikuwa na simu, sikuwa na nini, nitamani hata nijichukue mapicha na mimi nikatambe, sijui unaona. Kwa hiyo ilipotokea ile picha ikawa imepigwa na ikasambaa, basi nilifurahi nikajua kumbe na mimi nimeonekana basi, unajua.
Simu umeona?
Sina simu kubwa. Ila
Unategemea?
Nategemea, nadhani nitapata tu, Mungu ni mwema.
Ndio. Lakini sasa kitu ambacho ulichokiona siku ile picha yako kusambaa na watu walikuwa wanazungumza kwamba huyu mbona amekaa kama sio muuza madafu, hapa kuna kitu chengine nyuma yake. Unahisi kwa nini watu walikuona hivyo?
Labda sijajua, mtazamo tu wa watu, ila hamna kitu kingine kinachoendelea zaidi ya mimi kuuza madafu, labda na kucheza boxing, karate, vitu kama hivyo.
Wewe, kumbe unaupiga mwingi?
Kidogo tu, sio sana. Kidogo.
Watu wasije ovyo.
Kidogo tu.
Lakini wamesema una muonekano pengine ni afisa usalama ama kuna kitu chingine cha ukomando komando nyuma yako. Pengine labda ushawahi kujihusisha na mambo yote ya kijeshi, mambo yote ya kama vitu hivi ambavyo vinaendelea kuzungumzwa huko?
Hapana, hamna ukweli wowote ule.
Hujawahi?
Sijawahi.
Kwenda jeshi hivi?
Bado kabisa, bado.
Kweli jamani?
Hata siku moja.
Mimi nikikuona kama vile koplo hivi.
Hamna, sio kweli. Hamna, sio kweli.
Sio kweli.
Sasa hii imekuja kuwapa maswali mengi zaidi mara baada ya kuona bwana, tumekuona siku ile kwenye sherehe pale Uhuru.
Nilifananishwa tu na jamaa na kamanda. Ila mimi sio yule. Yule ni yule, mimi ni mimi.
So wewe yule?
Hapana.
Yule alikuwa anashuka na kamba kutoka kwenye helikopta mpaka chini bwana, yale mambo.
Hapana, sio kweli. Japokuwa yani kila kitu ni mafunzo, kila kitu ni mazoezi. Na naamini kwenye mazoezi hamna kitu kidogo. Kitu kidogo ukielekezwa ukakifanyia kazi, basi kinaweza kikakupa faida. Sijui unaona. Kwa hata mimi mwenyewe naamini kwamba nikipewa mafunzo kwa muda wa kutosha, basi naweza nikafanya kama vile. Ila yule yule ni yule, mimi ni mimi.
Yule ni yule.
Mimi ni mimi.
Ila wewe kufanya kama vile unaweza uwezi?
Nikipewa mafunzo naweza.
Ila sasa hivi unaweza?
Sasa hivi siwezi. Kweli.
Kushuka shuka na kamba tu vile vitu vidogo mbona?
Mpaka upewe mafunzo. Ukipewa mafunzo basi kila kitu kinawezekana. Yeah.
Sasa unawaambiaje? Watu wanasema ni wewe na pengine unakaa katika wanajamii wako wengine wanasema mnamzunguka bwana, pengine afisa usalama tunakaa na mtu mzito. Sio kama unawapiga na kitu kizito au wao ndo wanajidanganya?
Wao ndo wanajidanganya tu, inabidi wakubali na waamini kwamba duniani wawili wawili. Na wewe inawezekana kuna mtu ambao unaweza ukafanana naye na siku ukikutana naye unaweza ukashangaa. Na ili labda waamini, labda kama inawezekana ifanyike process kwamba niweze kufanya interview kama hivi na komando awepo, basi hapo naamini ndo watu
Yule ulofanana naye.
Sababu yani watu wengi wananipigia simu, sasa wewe unatudanganya wewe. Wewe unadhani hiyo inaweza kidogo ikasaidia watu wakaamini.
Una mpango wote ambao ushauanza sasa hivi kujihusisha na wewe kama vile?
Napenda sana, yani napenda sana, ndo ilikuwa ndoto yangu. Kwa hiyo nikipata nafasi mimi mwenyewe naweza nikafanya vile na inawezekana. Kwa sababu yani mimi naamini kwamba na uwezo na naweza.
Una uwezo?
Sio kwamba naweza, naweza.
Umesema unaamini kwamba una uwezo. Sasa mimi kwamba nimekuuliza unaweza kufanya kama vile, na maana unaweza.
Yaani nina moyo wa kuamini kwamba ninaweza. Sijui unaona, japokuwa sijai kufanya kitu kama kile. Ila naamini kwamba nikipewa mafunzo na nikaelekezwa basi naweza.
Kiwango cha kipato sasa hivi kimeongezeka katika biashara yako. Pengine unaweza ukajiwekeza kujiingiza nawe katika mambo kama yale, na umeniambia ni kitu ambacho unakipenda.
Nitajaribu kufanya process, nitajaribu kutuma maombi, sijui unaona. Kama basi nitafanikiwa basi nitaendelea.
Ushaanza kutuma maombi?
Hapana.
Tunaamini mtu akipata fursa kuna fursa nyingine zinamsogezea. Pengine kuna fursa moja mbili tatu za wewe zimeweza kusogelea kuanza kutimiza ndoto yako ya kuwa kama hivyo.
Sijajua, yani mimi mwenyewe ndo naendelea kuomba Mungu. Wewe huwezi jua kwamba hamna anayejua kesho yake. Kwa hiyo naendelea kuomba Mungu na naamini. Yani one day yes, yeah, naamini hivyo.
Kitu gani kilikupendeza kutoka kwa kamanda yule wa Uhuru pale ambacho na wewe unatamani, yani unasema kile kile na kilipa? Ulichokifanya.
Kwanza yani nilichokisoma pale kwa kamanda, sawa? Kamanda anaipenda sana nchi yake. Anaipenda sana nchi yake na ndio maana akawa na ujasiri wa kufanya vitu kama vile.
Kama wewe vile.
Sio kama
Yaani kama wewe unavyoipenda nchi yako, si ndio?
Ya. Naipenda sana Tanzania.
Wewe unaipenda nchi yako.
Ya, sana yani. Yaani bora hata uniguse mimi so iguse Tanzania.
Kweli?
Sure.
Yaani bora tukupige wewe.
Muiache Tanzania.
Sasa nipa maswali hapa lakini kama ndo utanisamee.
Basi tufanye tu kwa leo. Kwa leo inatosha kwa sababu kuna sehemu moja hivi nataka kuelekea.
Subiri sasa. Nimekuona una haraka kweli yani.
Tutaonana hata siku nyingine Mungu akijali.
Lakini bora uguswe kuliko
iguswe Tanzania. Hii ndo nchi mama. Kwa yani kwa Mtanzania yoyote yule ambaye ana upendo na nchi yake asikubali. Yaani inabidi awe mlinzi wa mwingine. Ipo hivyo.
Upo tayari kufanya chochote kwa ajili ya nchi yako.
Kabisa.
Umekula hiki kiapo.
Tutamalizia siku nyingine.
Nimeuliza, si umekula kiapo, yani mimi mbele yangu hapa, mbele yangu yani umeahidi.
Yeah. Hamna shida.
Kweli? Lolote lile.
Lolote lile.
Kwa ajili ya nchi yako. Sawa bwana, shukrani.
Asante pia.
Bwana, huyu ni Barnaba, ni miongoni mwa watu ambao wanazungumziwa sana wiki hii. Kubwa zaidi ni mfanano wake na Kamanda. Amekanusha kwamba sio yeye, lakini amesema yupo tayari kufanya chochote kwa ajili ya nchi yake na iko kitu kipo moyoni mwake, bora mguse kuliko iguse nchi yake. Hayo ni maneno ambayo nimenukuu kutoka kwake. Lakini hii ni PMTV ambayo tunazidi kusogezea taarifa zote zinazoendelea. Mimi naitwa Kaina, mtanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Lakini kubwa zaidi nataka pia nikukumbushe kwamba Royal Win Plus, hii ni promotion ambayo inapatikana ndani ya PMBet. Makubwa zaidi yanazidi kuendelea.
Huko wajanja wanazidi kunufaika kupitia kiasi kidogo sana cha pesa. Anza sasa kucheza michezo yote ya kasino ukispin kuanzia shilingi 500 na kuendelea. Unaweza kuwa mjanja ambao unaondoka na gari kali na Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail. Unasubiri nini? Anza kucheza sasa kupitia PMBet. Michezo ni ya kasino tu. pmbet.co.tz, hii ni tovuti ambayo itakupeleka moja kwa moja katika kurasa zao. Shukrani sana, mpaka wakati mwingine.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.